Yaani baba Husna mkaa wake anapunja sana. Na ndio maana sitakagi watoto waende wakanunue kule. Hebu angalia, huu mkaa nimenunua jana, leo umeshaisha. Alafu mkaa wenyewe anauza bei. Khadija, nakumbuka. Si nimepita hapo msikitini.
Leo umeingia msikitini? Alhamdulillahi rabbil alamin, kweli Mungu amekubadilisha.
Nimepita njia tu, sijaenda kuswali mimi.
Ehe, alafu ikawaje?
Nimepita pale nikamsikia shehe kwa masikio yangu. Tena hakuna siku shehe amenifurahisha kama leo. Yaani yule shehe kama sio mfanya biashara yule, nahisi yule atakuwa na duka au ana genge. Kama sio yeye, mke atakuwa mfanya biashara mzuri tu. Msikia anasema jamani, ndugu zangu Waislamu, huu mwezi uko unaisha. Waislamu wenzangu tujitahidi tuchume. Huu ni mwezi wa kuchuma ya Rabbi. Nikasema huu kweli ni mwezi wa kuchuma.
Kwa hiyo wewe uliposema mwezi wa kuchuma, wewe ulichukuliaje?
Huu ni mwezi wa kuchuma. Hebu angalia madukani vitu vilivyopanda. Sukari ipo juu. Tena uone sasa ilivyo, watu hawaangalii corona, watu hawaangalii ni kipindi cha Ramadhani vitu vinatokea vishuke. Ndio kwanza watu wanapandisha. Sukari ipo juu, ngano iko juu. Hizo nazi ndio usiseme. Kariakoo hapaingiliki, vitu viko juu. Mpaka maharage wanapandisha.
Shehe alipoongea kwamba huu ni mwezi wa kuchuma, ukiangalia tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hajamaanisha hicho unachokifikiria wewe.
Ile biashara yangu ya mama ntilie mimi ningeendelea kama kawaida. Kwa sababu asubuhi watu wangekunywa supu, mchana ningeuza chakula, jioni ningefuturisha kama kawaida. Sio kufuturisha bure, yani ningeuza futari. Tena na vifutari na maana unaweka kidogo au mama ntilie unaambiwa unapata hela, na ndio maana shehe akasisitiza huu ni mwezi wa kuchuma. Hebu angalia tuko tunaenda kumaliza mwezi. Mimi sina nilichopata. Lakini ningeendelea na kazi yangu ya mama ntilie, asubuhi watu wangekula. Mchana watu wangekula. Jioni ningepika futari pale ningeuza.
Sasa sikia mamangu mdogo, yaani hilo unalifikiria wewe kwamba shehe alichokiongea sio kweli. Hakuwa na maana hiyo unayofikiria wewe. Shehe alikuwa na maana hii hapa. Mwezi wa kuchuma maana yake ni kujirudisha kwa Mola wako kwa yale uliokuwa unayafanya makosa nyuma. Sawa, huu ni mwezi wa toba, basi unajirejesha kwa Mola wako mwenyewe kutafuta thawabu zako. Sio ulivyokuwa unafikiria wewe. Wewe umeenda tofauti.